Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Gideon Samuel. Ushuhuda wangu ni mfupi kidogo, sio mrefu. Mwenyeji wa Makawe, ila muda mwingi nipo Muleba hapa. Mimi ni fundi, kwa hiyo najulikana kwa jina la Makawe hapa Muleba nzima. Mimi shuhuda wangu ni kwamba huu mwaka wakati unataka kuisha huu, mambo yalikuwa magumu kidogo, na kabla ya mwaka kuisha huu mwaka nyuma, kabla ya huu mwaka nilikutana na mambo mengi. Kwanza hapa mjini nilikuwa ni mwenyekiti wa chama fulani, watu walikuwa wakichanga michango yao kila siku, mimi ndo nilikuwa ni mwenyekiti wa hicho kikundi. Kila siku mtu nampa hela yake, isipotimia na laza hadi asubuhi yake mpatia hela. Lakini hizo hela, yani kuja kumaliza chama nilikuwa nakuta madeni zaidi ya 800,000, 700,000, na nalipa hela za kwangu na watu bila kujua, na hizo hela zilikuwa zinapotea kwa njia ya kutatanisha. Yaani unakuta kwenye kupokea hizo hela zinaonekana kwenye kutiki zimetimia, lakini kwenye mahesabu hazifiki. Hilo likapita. Mwisho wa mwisho kwenye hicho kikundi nikaamua kukivunja, nikalipa hela za kwangu, nikaharibu vitu ambavyo nilikuwa navyo ili nilipe hizo gharama. Nikalipa, watu hawakujua kinachoendelea, nikalipa alafu nikamwambia inatosha. Wakasema tuendelee, nikasema inatosha, tuchagueni mtu mwingine. Wakakataa, wakasema tunakuhitaji wewe, nikasema hapana, mimi inatosha. Hilo likapita la kikundi. Nilikuwa na pikipiki humu mjini zaidi ya pikipiki 4 za boda boda. Hizo pikipiki kwenye kulipa madeni hayo nikawa muda mwingine nauza ili nilipe madeni, na nilikuwa na duka la spare. Hizo duka likawa linaisha kila kukicha. Yaani hela inaonekana inaingia, lakini utumiaji wake unakuwa ni mdogo sana. Hela hazionekani. Hapo mjini Bukoba nilikuwa na matajiri wanao spare kutoka Uganda. Yaani wananipa hata mzigo wa milioni 1, milioni 1.5, unarudisha hela kwa muda mwingine, yani unapokusanya unarudisha. Lakini nakuta kuja kumaliza hiyo mzigo, yani pesa sina, naishiwa hadi naanza kupigiwa simu na kudaiwa. Kwa hiyo nikawa nimeuza vitu ambavyo nilikuwa navyo. Nilikuwa na kiwanja hapo chini maeneo ya nanili kule Madina huko, nikakiuza na madeni ya kuisha. Kuja kufikia mwezi wa 10 huu nilikuwa nimeshabakia na pikipiki moja. Ilikuwa ni tarehe 22, na hiyo pikipiki waliiba mjini hiyo tarehe 22 mwezi wa 10 huu uliopita. Basi nikawaza la kufanya nikakosa, na nikawa nimeongea na dada yangu mmoja hapa anaitwa Lydia, mnamfahamu, yuko pale naona anahudumu hapa. Basi ndo nikaambatana naye kuja hapa ndo kumueleza mchungaji. Kwa hiyo toka hiyo tarehe ya tarehe 22, ilikuwa 23 niko hapa. Kwa hiyo toka hiyo tarehe naona Mungu anasaidia, mambo yanaenda vizuri, hali inajirudia yenyewe. Hata matajiri wao sasa hivi wananipigia simu, hata nikiagiza mzigo wanasema hata kama huna hela toa order tukutumie. Kwa hiyo Mungu anasaidia, na Mungu wa mbinguni akusaidie mtumishi wa Mungu. Na usafiri tayari nimeshaupata, nina mwingine.
Bwana akufanikishe zaidi. Na wewe Mungu akufungulie milango iliyofungwa tangu dakika sasa katika jina la Yesu.